Rest.
Imekuwa ni jioni njema na ya pekee sana kwangu,
And it's been a very beautiful and special evening for me.
na kwa kweli tuliweza kuona mandhari nzuri na wengine tulienda kwenye mazoezi ingawa sikufanya,
And we've had a great time. We've gone for exercises, although I did not partake in that exercise.
lakini nimegundua kwamba nyie ni watu ambao mnampenda Mungu sana.
But I've realized that you are the kind of people that loves God so much.
Maneno machache sana ya kuwatia moyo,
I would also have love to have a few words of encouragement for you tonight.
na nina ujumbe tu mfupi unaosema
And I have a very short message that says,
namna ya kuisikia sauti ya Mungu ukiwa njiani.
how to listen to the voice of God as you travel.
Na ninatamani tukaangalie kisa fulani katika Biblia ambacho ni kifupi sana.
And I wish for us to go and look at a very short story from the Bible
Kimetajwa katika kile kitabu cha Mwanzo
that's been mentioned in the book of Genesis,
sura ile ya 28 mstari ule wa 10 hadi ule mstari wa 11.
chapter 28, from verse 10 up to verse,
Tutasoma mistari michache michache pale.
from verse 10 to verse 11. We're going to read a few verses from there.
Mwanzo sura ya 28,
The chapter 28 of the book of Genesis.
na Biblia Takatifu inasema,
And the Bible says,
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
and Jacob went out from Beersheba and went to the town called Haran.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake akalala pale pale.
And he lighted upon a certain place and tried and tarried there all night because the sun was set. And he took off the stones of that place and put them for his pillows and lay down in that place to sleep.
Biblia inasema Yakobo akiwa anaelekea Harani,
The Bible says, as Jacob was traveling to Haran,
na akafika mahali fulani akahisi kuchoka,
and he got to a place when he felt tired.
na Biblia inasema akachukua jiwe
And the Bible said he took a stone
akalala juu ya jiwe.
and laid himself on top of it.
Swala msingi, kwa nini alale juu ya jiwe?
The main question is, why would he sleep on top of a stone?
Na je, kwa mawazo ya kawaida mtu anaweza kulala juu ya jiwe?
And can you sleep on top of a stone normally?
Ni kazi ngumu sana kulala juu ya jiwe.
It's difficult to sleep on top of a stone.
Lakini Biblia inasema Yakobo alifanikiwa kulala juu ya jiwe.
But the Bible says Jacob slept on top of that stone.
Ina maana Yakobo wakati anatembea
So as Jacob was walking,
akiwa anaelekea mwisho wa safari yake,
as he was coming towards the end of his journey,
ghafla akahisi kuchoka
all of a sudden he felt tired.
na akatamani kulala pale pale,
And he wished to sleep there and then.
na kweli akalala.
And it's true that he slept.
Swala msingi, kwa nini Yakobo alale hapa?
The best question here, why would he sleep here?
Lakini pia kwa nini alale juu ya jiwe?
Why would he sleep on top of that stone?
Angeweza kulalia hata nguo zake alizokuwa amebeba.
He could have slept on top of his garments that he was carrying.
Kuna siri gani kulala juu ya jiwe?
What's the secret on top of sleeping on top of a stone?
Na alipolala juu ya jiwe,
And when he was sleeping on top of that stone,
kuna kitu kikatokea muda huo huo.
there's something that happened there and then.
Ule mstari unaofuata, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
The next verse.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
And he dreamed, and behold, a ladder set up on the earth, and then top of it reached to heaven. And behold, the angels of God ascending and descending on it.
Biblia inasema tendo la kulala juu ya jiwe,
The Bible says, the act of him sleeping on that stone,
muda huo huo akaota ndoto.
then he started dreaming.
Na hii ndoto inasema aliona malaika wanapanda na kushuka
And that dream says, he saw angels ascending and descending
juu ya ile ngazi.
on that ladder.
Lakini si tu malaika, akamuona Mungu.
It's not only the angels who were ascending and descending. He saw God.
Kumbe juu ya lile jiwe Ilikuwa ni sehemu ya Yakobo kuzungumza na Mungu.
So on that Stone. It was a place for Jacob to speak to his God.
Ndio maana ilimlazimu alale juu ya jiwe.
That's why it was a must for him to sleep on top of that stone.
Na sio kila jiwe lilifaa.
Not every stone was right for him.
Liko jiwe maalum lililofaa.
There's a specific stone that was right for him.
Na akatamani kulala juu ya lile jiwe.
And he wished to sleep on top of that stone.
Lakini mimi ninashawishika kujiuliza zaidi.
And I'm convinced to ask myself more here.
Ina maana alikuwa njiani akitembea.
This guy was walking.
Na hapa anapotembea anafika sehemu fulani anajisikia kulala.
And as he's walking, he gets to a place and he feels tired. He wants to sleep.
Hata kama alikuwa hataki kulala, ilikuwa ni lazima alale.
Even though he never wanted to sleep, it was a must for him to sleep.
Unajua kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako ukiwa hujapanga.
You know, there are things that happen in your life unwillingly.
Haikuwa ratiba yako kulala,
It's not part of your schedule to sleep.
lakini inatokea unatamani kulala.
And then it gets to a point you just wish to sleep.
Ndicho kilichotokea kwa Yakobo.
And this is what happened to Jacob.
Ni kama kuna kitu fulani kilikuwa kinaendelea
It's like there's something that was going on here.
kwenye safari yake, ni kama alicheleweshwa
On his journey, it's like he was delayed somehow,
ili afike hapa sehemu maalum
so that he gets to this specific place
ambayo atajihisi kulala.
so that he can sleep.
Ni kama mahesabu fulani yalifanyika.
It's like there was some calculation that were done here.
Ukifika sehemu fulani lazima ulale.
When you get to a certain point, you have to sleep.
Swala la msingi, kwa nini alale hapa?
The main question is, why would he sleep here?
Hebu tuangalie historia kidogo.
Let's look at the history a little bit.
Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 11 na ule mstari wa 31.
Go and open the book of Genesis, chapter 11, verse 31.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 na ule mstari wa 31.
The book of Genesis, chapter 11, verse 31.
Biblia inasema, Tera akamtwaa mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo, wakaenda waende nchi ya Kanaani.
The Bible says,
Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Mstari wa 32, siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
and Terah took Abraham his son, and Lot the son of Haran his son's son, and Sarai his daughter-in-law, his son's Abraham's wife, and they went forth with them from Ur of the Chaldees to go into the land of Canaan, and they came unto Haran and dwelt there. Verse 32. And the days of Terah were 205 years, and Terah died in Haran.
Biblia inasema, unajua Yakobo ni mjukuu wa mzee Tera.
The Bible says, you know, Jacob was the grandson of Terah.
Kwa hiyo huyu Yakobo na Tera ni familia moja.
So this Jacob and Terah were from the same family.
Kwa hiyo mzee Tera akachukua familia yake yote.
So the Terah took all his family.
Mmoja katika jambo la msingi,
One of the main important things,
walitamani kufika nchi ya Kanaani.
they wished to get to the land of Canaan.
Kwa ukikutana na Tera anatembea,
So if you meet Terah walking and you ask him, where are you going?
ukimuuliza unaenda wapi, atakwambia ninaenda nchi ya Kanaani.
He'll tell you, I'm going to the land of Canaan.
Kwa sababu wamefunga safari wakiwa wanaelekea Kanaani.
Because they started journey as they were going to Canaan.
Lakini jambo la ajabu sana likatokea.
But one strange thing happened.
Kabla hawajafika Kanaani, wakafika Harani.
Before they got to Canaan, they got to Haran.
Biblia inasema wakakaa huko.
The Bible said they dwelt there.
Lakini mzee Tera hakuwa anaenda Harani,
But this Terah was not going to Haran.
alikuwa anaenda Kanaani.
He was going to Canaan.
Lakini jambo la msingi,
But the important thing here, why did he stay in Haran?
kwa nini amekaa Harani? Nazungumza na kina mama maana watanielewa vizuri.
I'm speaking to the ladies here because they are the ones who will understand me better.
Kuna mwanamke mmoja hapa akienda sokoni,
There's one woman, once she goes to the market,
analenga kwenda kununua vitunguu tu.
she intends to go and buy onions only.
Lakini akiwa anaenda kununua vitunguu sokoni,
And when she's going to buy the onions, when she's on the way, she changes her mind.
akiwa njiani anabadilisha mawazo. Anasema sinunui tena vitunguu, kuna kigauni fulani nimekipenda nahitaji kukinunua.
She says, I'm not going to buy onions anymore. I've seen a beautiful gown and I want to buy that one.
Lakini wakati anatoka nyumbani,
Before she started that trip,
ajenda yake ilikuwa ni kwenda kununua vitunguu.
the agenda was to go and buy onions.
Lakini akiwa anarudi nyumbani, harudi tena na vitunguu, anarudi na gauni.
But as she's coming back home, she doesn't come back with the onions. She comes back with a gown.
Kumbe mzee Tera alikuwa anaelekea nchi ya Kanaani, lakini akiwa njiani kwenda Kanaani
So this Terah was going to the land of Canaan. And as he was making that trip to Canaan,
akaishia pale Harani.
he ended up in Haran.
Na habari mbaya ni alikufa bila kufika Kanaani.
And the bad news is, he died before getting to Canaan.
Lakini swala msingi, alikuwa anaenda wapi?
But the foundation here, the question here, where was he going?
Alikuwa anaenda Kanaani.
He was going to Canaan.
Kuna muda katika safari za imani
There's a time as we make our spiritual journey,
unaweza ukaanza ukiwa na malengo muhimu
you may start when you have good intentions.
na umeanza vizuri safari yako ya imani.
You started very well.
Moja katika vitu unavyopaswa kuzingatia,
One of the things that you really need to look at,
usikubali kushawishika na chochote kuishia njiani.
do not be convinced to end up somewhere else.
Kwa hiyo huyu mzee Tera alifia Harani kabla hajafika Kanaani.
So this Terah died in Haran before he got to Canaan.
Lengo lake ni Kanaani, lakini anaishia Harani.
The intention was to go to Canaan, but he ends up in Haran.
Mimi niliposoma kisa hiki nikatafuta kujua kwa nini mzee Tera hakufika katika nchi ya Kanaani.
When I was reading this verse, I wanted to find out why did this Terah did not get to the land of Canaan?
Nini kilitokea njiani?
What happened on the way?
Hata wewe najua unatamani kujua kwa nini mzee Tera hakufika.
I know you also wish to know. Why didn't Terah get to Canaan?
Hebu tusome kile kitabu cha Joshua, tuangalie kwa nini mzee Tera hakufika katika nchi ya Kanaani.
Let's read in the book of Joshua.
Joshua 24 mstari wa 2. Kitabu cha Joshua, wakati fundi mitambo anaturekebishia microphone hapa. Joshua sura ile ya 24 na ule mstari wa 2. Biblia inasema, Joshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori wakaitumikia miungu mingine. 24 mstari ule wa 2. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori wakaitumikia miungu mingine. Kwa Biblia inajaribu kueleza kwamba
So the Bible continues saying here,
mzee Tera kilichomfanya akae Harani
what made Terah stay in Haran
ni kuvutiwa na miungu ya pale Harani.
was the gods that he found in Haran.
Lengo lake ni kwenda Kanaani, lakini anafika, lengo lake ni kwenda Kanaani, lakini pale Harani anavutiwa na miungu mingine na akaanza kuitumikia.
His intention was to go to Haran. His intention was to go to Canaan. But when he gets to Haran, he's attracted by the gods that he finds. And he started working for those gods.
Biblia inaposema kuitumikia, ina maana mzee Tera akawa kuhani wa hii miungu, na unajua ikamfanya asiende kwenye kusudi lake.
When the Bible says about worshiping, it means that this Terah, he started working for these gods. These gods made him not get to his destiny.
Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Now listen, let me tell you this.
Miungu iko makini sana.
The gods are very careful.
Hata huyu Yakobo alipokuwa anapita Harani,
So even when this Jacob was coming across Haran,
na Yakobo akiwa anajua historia vizuri,
and as he knew the history very well,
akiwa hapa Harani
as he was at Haran,
akaanza kusikia usingizi.
he started getting some sleep.
Labda ile miungu ikataka kumshawishi kama ilivyofanya kwa babu yake.
Maybe those gods wanted to convince him like they did to his father.
Napenda kitu kimoja muhimu sana.
I love one important thing here.
Yakobo akatafuta jiwe.
Jacob found a stone.
Ninaweza nikasema lile jiwe lilikuwa ni fursa kwa Yakobo.
I can say that stone was an opportunity for Jacob.
Maana alipolala tu pale juu ya jiwe,
Because as he slept on that stone,
akaanza kuona malaika wa Mungu.
he started seeing the angels of God.
Na unajua wale malaika wa Mungu wakaja kwa Yakobo,
And those angels of God came to Jacob.
wakamwambia Yakobo, usijali,
They told Jacob, don't worry.
Wewe utabarikiwa, na hii nchi uilalayo itakuwa ni nchi yako, ni ya kwako.
You will be blessed. And this country you're sleeping on will be your country. It will be your land.
Biblia inasema Yakobo akaamka katika usingizi wake,
The Bible says Jacob woke up from that sleep.
akasema kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
And he said, it's true that God is with us. And I didn't know about it.
Lile jiwe likamfanya Yakobo amuone Mungu.
That stone made Jacob see God.
Kwa macho ya kawaida ni jiwe, lakini kwa macho ya kiroho ni mlango wa Yakobo kuzungumza na Mungu.
By flesh eyes, it was just a stone. But by the spiritual eyes, it was the door for Jacob to speak to God.
Swali la msingi napomalizia usiku wa leo, kuna aina gani ya jiwe ambalo ungetamani kulilalia na likupe majibu ya maisha yako?
The main question as I wind up tonight, what kind of a stone that you would wish to sleep on so I can give you the answers of your life?
Ninampendekeza Yesu maishani mwako, maana yeye akiwa rafiki yako, ile miungu ya Harani haitakushikilia,
I propose Jesus unto your life. Because if he becomes your friend, the gods of Haran will not hold you back.
ile miungu ambayo inazuia matokeo yako haitakushikilia,
The gods that barricade your result will not hold you back.
maana Yesu ni zaidi ya kila kitu.
Because Jesus is more than anything.
Yesu ana majibu na mashaka yako.
God has the answers of your doubts.
Naamini unaamini hivyo kwamba Mungu anawaza mema kwa ajili yako.
I believe you believe that. That God is thinking good of you.
Alilala juu ya jiwe, lakini lile jiwe likageuka kuwa fursa kwake.
He slept on top of a stone. But that stone turned into an opportunity to him.
Katika usiku wa leo, Mungu atumie usiku huu ukawe ni mlango wa kuziona baraka za Bwana.
In this evening, may God use this evening to be the door for you to see the blessings of God.
Mungu akaangushe kila ufalme wa adui kwenye maisha yako,
May God break every kingdom in your life.
na Mungu akakupe tumaini tena.
And may he give you new hope.
Usiwe na woga, maana Yakobo pamoja na kuchoka alizungumza na Mungu.
Do not worry. Because Jacob, even though he was tired, he spoke to God.
Alizungumza na Mungu.
He spoke to his God.
Historia ya babu yake haikumhukumu tena.
The history of his grandfather did not barricade.
Kuna watu mnahukumiwa na historia zenu,
There are those of you who are judged by the history.
zina wahukumu.
Your histories judge you.
Kuna baadhi ya mambo yanatokea kwenye maisha yetu,
There are some things that happen in our lives.
na kama familia tumeyachukua na kuona ni sehemu ya maisha yetu.
And like a family, we have taken them and make them a part of our families.
Lakini mimi nakwambia hivi, wewe ni wewe.
But I am telling you this, you are you.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
There's something that God has put inside of you.
Wewe hauishi kwa kivuli cha mtu mwingine, bali ishi wewe kama wewe.
You're not living in the shadows of other people, but you should live you as you.
Maana kuna kitu Mungu ameweka ndani yako
Because there's something God has put inside you
kinachokutofautisha na watu wengine.
that differentiates you from others.
Jifunze kuishi maisha yako ambayo Mungu amekupa kama zawadi.
You need to learn to live your life that God has given you as a gift.
Nani anatamani hilo usiku wa leo?
Who wishes that tonight?
Unaweza kusimama pamoja nami.
You can be on your feet together with me.
Unaweza kusimama pamoja nami.
You can be on your feet together with me.
Unaposimama usiku wa leo, ninatamani Mungu akakupe haja ya moyo wako.
As you stand tonight, I wish that God gives you the desires of your heart.
Mungu akakukomboe tena.
May God give you salvation again.
Mungu akaachie baraka kwenye maisha yako.
May he release blessings in your life.
Mimi ninamuona Mungu kwa viwango vikubwa maishani mwako.
I see God in other dimensions in your life.
Yeye anaenda kukukomboa na kukupa nafasi nyingine.
He's going to give you salvation and give you another opportunity.
Mwamini.
Believe him.
Mwamini zaidi.
Believe in him more.
Katika maombi haya, mwamini zaidi.
In these prayers, believe him even more.
Tengeneza urafiki na Yesu.
Create friendship with Jesus.
Sikiliza nikwambie, hii itakusaidia.
Listen, let me tell you, this is going to help you.
Unajua wanaopigana wewe kurudi nyuma ni wengi.
You know, those who fight for you to go back are too many.
Rafiki mmoja tu anayeweza kukutoa huko ni Yesu.
Only one person who can get you out of there is Jesus.
Yesu ndio anaweza.
Jesus is the one who can.
Yesu ana nguvu.
Jesus is the one who is powerful.
Unaweza ukafumba macho yako ninapoenda kuomba kwa ajili yako.
You can close your eyes now as I'm going to pray.
Wewe fumba macho kwa imani.
Just close your eyes by faith.
Unaijua shida yako.
You know your needs.
Unajua matatizo unayopitia.
You know the problems that you're going through.
Yesu anakwenda kushuka mahali hapa na anaenda kugusa hitaji lako.
Jesus is going to descend in this place, and he's going to touch your needs.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mtakatifu na unaishi milele zote, ninasema asante kwa ajili ya usiku huu wa pekee. Sisi watoto wako tumekuja mbele zako jinsi tulivyo. Wengine wamekuja wakiwa wamechoshwa na magonjwa, wamehangaika hospitali, tiba mbalimbali, lakini bado afya zao zina changamoto. Katika usiku wa leo Baba, macho yangu yakiangalia mbinguni, nikiangalia pande zote nne za dunia, Ninaona jinsi ulivyofundi stadi wa kuumba, namna ulivyo na sifa ya kuumba. Katika usiku wa leo, ninaomba malaika zako ashuke hapa, Roho wako ashuke hapa, na kuanzia sasa Baba, anza kuumba tena afya za watoto wako. Kama ni magonjwa, tengeneza upya afya zao. Kansa, presha, sukari, utasa, ugumba. Baba wa mbinguni, usiku wa leo malaika zako watakatifu wapite katika mkutano huu na kugusa mmoja mmoja katika jina la Yesu. Wewe ambaye umeteseka kwa muda mrefu, natamka uponyaji kwa ajili yako. Natamka uponyaji kwa ajili yako. Natamka uponyaji kwa ajili yako. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu akaguse afya yako, akaguse mwili wako, na uponyaji ukawe ndani yako kuanzia sasa. Baba wa mbinguni, labda magonjwa mengine yanayotusumbua ni kwa sababu ya nguvu za giza. Kuna mtu mmoja yuko hapa amefungwa na nguvu za giza, amefungwa na mizimu ya kwao, amefungwa na uchawi kwa aina zake. Sasa ninaomba Yesu, sakafu hii tuliyosimama, paa hili lililotufunika, kona za nyumba hii, malaika wenye moto waanze kupita katika kutano hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aliyefungwa na nguvu za giza, kila pepo mchafu, kila pepo mchafu, kila pepo mchafu, ninaita moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Anza kuteketeza kila mipango ya adui, kila mipango ya shetani, nguvu za giza kwa tabia, tamaduni na mila zao, vyote viteketee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, damu yako ianze kuwaosha watoto wako. Damu yako ianze kuwaosha watoto wako. Rafiki yangu, takasike kwa damu ya Yesu. Kuna watu wako hapa Yesu hawapati kazi, wanastahili kuwa na kazi. Natamka baraka, wape kazi. Kuna watoto wako wako hapa hawana wenzi wa maisha, natamka kwa imani wapatie wenzi wa maisha. Kuna watu wako hapa hawana uzao, natamka kwa imani wapatie uzao. Kuna watu wako hapa maisha yao ya familia hayana amani, kwa imani wapatie amani. Kuna watu wako hapa wanaomba juu ya watoto wao ambao maadili yamebadilika, labda hawapendi shule. Mzazi yuko hapa analia, nami kwa imani ninatamka ushindi kwa watoto wale katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tumesimama mbele zako tukiwa na akili timamu, tukijua tuko mbele za Mungu atishaye kama nini. Katika usiku huu wa leo, kila mmoja kwa hitaji lake, kwa shauku yake, mpatie, patie Yesu, patie, patie mahitaji yao yote. Wengine Yesu anahitaji kuongezeka kiuchumi, fungua baraka za fedha katika maisha yao. Kuna watu wako hapa hata wajui makambi ya kiisha nini kitaendelea. Weka njia pasipo na njia katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wanaume na wanawake hawa, wapatie maisha marefu. Kila hila za shetani, roho za mauti, vyote Baba ukaviteketeze kabisa. Usiku wa leo ukawe baraka, ukawe neema. Kama nilivyoombea watoto wako hapa, ndivyo ninavyoombea na watazamaji mahali popote walipo, wapatie mahitaji yao. Sasa Baba, bariki kanisa hili, bariki mchungaji wetu anaelea kanisa hili, bariki wachungaji wanaotuhudumia kwenye kambi hili, bariki washiriki na wazee wote wa makanisa, wote wakaone baraka zako. Sasa tunapoenda kulala, ninaomba utubariki. Kesho tuwe na shuhuda nyingi kwamba tumepona. Hapa tumekuja kupona, hapa tumekuja kufunguliwa, hapa tumekuja kutakasika, hapa tumekuja kuimarishwa, hapa tumekuja kutengenezwa upya kwa ajili ya kusubiri marejeo yako mara ya pili. Kila atakayesimama hapa, neno lake moja likatengeneze maandalizi ya marejeo yako mara ya pili. Asante Yesu kwa sababu umesikia na utatenda katika jina la Yesu. Amen.
Mungu awabariki. Natakia usiku mwema, nawatakia amani na furaha zaidi. Tukutane tena hapo kesho na Bwana awe nanyi.